Hili ni eneo muhimu katika uendeshaji wa shule, kwani lengo la shule ni kuelimisha jamii. Aidha, usimamizi wa elimu ni muhimu sana kipindi hiki ambacho tunapanua wigo wa elimu nchini, na hii inatokana na ukweli kwamba unapoongeza fursa za elimu, ubora wa elimu unatetereka au unapata msukosuko. Kwa hiyo mafunzo yanayotolewa hapa yamezingatia hivyo kwamba tunapopanua fursa za elimu, tunakuwa na wanafunzi wengi shuleni, tutumie mbinu gani ili wanafunzi wote wapate elimu inayotakiwa. Kwa hiyo nashukuru kwamba hilo ni eneo ambalo pia mmelifanyia kazi. Kwa hiyo tunategemea nini kutoka kwenu mtakapokwenda katika vituo vyenu vya kazi? Tunategemea kuona kuongezeka kwa utendaji kazi wa walimu, kwani watakuwa wanasimamiwa vizuri. Wanafunzi watakuwa wanahudhuria masomo bila kukosa, hivyo watakuwa wanapata elimu ambayo inatakiwa. Na mwisho tunapenda kuona kuna kupanda kwa ufaulu wa wanafunzi wetu. Lakini vile vile kuyabaini matatizo ya wanafunzi, kama nilivyosema, mmejifunza mambo ya unasihi, lakini vile vile mambo ya kulinda haki za watoto. Kuyabaini matatizo ya wanafunzi, lakini vile matatizo ya shule na kuyatafutia ufumbuzi. Kuongeza ufanisi wa shule ni kitu ambacho tunakitarajia kuwa cha mwisho baada ya yote haya kuwa yamefanyika. Kwa hiyo kwa mantiki hii, naomba sana mkaende kuimarisha usimamizi wa shule na elimu kwa ujumla wake ili kuzifanya shule zetu kuwa mahali penye furaha, yaani kuwa happy schools. Aidha, ni matumaini ya wizara kwamba mtaenda kujenga mahusiano mazuri kati yenu, shule na jamii. Mtaongeza motisha kwa walimu ili wafundishe kwa bidii, mtafuatilia kwa karibu maslahi yao, mtatatua migogoro baina ya walimu na management za shule, lakini vile vile kwa pamoja mtashirikisha jamii na wazazi katika mipango ya shule. Moja kati ya matatizo tunayoyaona sasa hivi ni kwamba wazazi au walezi wakishapeleka wanafunzi wao au watoto wao shuleni, wao wanakuwa wameshasahau. Inakuwa ni jukumu la walimu. Kumbe hapana, ili mwanafunzi aweze kufanya vizuri shuleni lazima kuwe na umoja wa pande tatu ambazo ni mwanafunzi mwenyewe, shule, lakini na wazazi pia wao wanafuatilia maendeleo ya watoto wao. Kwa umoja huo wa pande hizo tatu, tuna uhakika kwamba elimu yetu itasonga mbele. Ndugu zangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, teknolojia imefanya na inaendelea kufanya maboresho makubwa katika idara ya udhibiti ubora wa shule kwa kuandaa kiunzi cha udhibiti ubora, yaani School Quality Assurance Framework, ili kuendana na mabadiliko ya mifumo ya uendeshaji wa elimu hapa nchini, lakini vile vile na duniani kote kwa ujumla. Na kiunzi hicho kinatoa fursa kwa wadau wengi kushiriki katika shughuli za udhibiti ubora wa elimu. Wadau wao ni pamoja na kamati ya udhibiti ubora wa shule ambayo iko ndani ya shule, mkuu wa shule mwenyewe, afisa elimu wa kata, afisa elimu ngazi ya halmashauri au mkoa, na wadhibiti ubora wa wilaya, lakini vile vile na jamii. Kwa hiyo bila kuwasahau wazazi, ndio maana nasema wazazi na walezi ni sehemu muhimu sana katika mchakato wa kufundisha na kujifunza katika shule zetu. Ni matarajio ya serikali kwamba taasisi mbalimbali za kielimu zitawatumia vyema wahitimu hawa kutoka ADEM kwa mahali popote pale watakapokwenda kufanya kazi ili kuleta tija. Lakini na nyinyi vile vile itawabidi mkaonyeshe kwa vitendo kwamba elimu mlioipata hapa ni bora na hivyo kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi. Nashawishika kusema kwamba ninyi ndio mabalozi wa chuo hiki, kwa hiyo mkakitendee mema na kiendelee kusifiwa siku hadi siku kwa taifa zima. Kwa upande wetu sisi kama serikali tutajitahidi kuwapa kipaumbele wahitimu wa ADEM katika teuzi mbalimbali za viongozi, lakini vile vile na idara ya udhibiti ubora wa shule katika ngazi za kata, halmashauri, lakini vile vile ngazi za kanda. Na bahati nzuri mkurugenzi wa idara ya udhibiti ubora yuko hapa na ananisikia. Kwa hiyo maagizo ndio hayo, wale unaowateua kwenye udhibiti ubora wawe wamepita hapa. Aidha, kwa upande wa chuo tutaendelea kuwapigania ili muendelee kupata fedha za maendeleo kwa ajili ya kuboresha na kuimarisha miundombinu ambayo kazi ambayo mnaendelea nayo sasa hivi. Ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, serikali yetu ya awamu ya tano Inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli imedhamiria kuongeza wigo wa kupata elimu bora nchini. Hatua kadhaa zimeshachukuliwa na utekelezaji wake unaonekana kwa kiasi kikubwa. Ni mashahidi nyinyi kwamba ukarabati mkubwa umefanyika katika ngazi ya shule za sekondari, lakini shule za msingi pia zimeguswa sana, lakini pamoja na hayo vyuo vikuu vimefanyiwa maboresho makubwa sana. Kwa hiyo niseme tu baadhi ya hatua hizo ni kujenga mazingira rafiki ya kutoa elimu bila malipo kwa lengo la kuongeza fursa ya watoto wengi kupata elimu msingi. Lakini mitaala pia nayo imeboreshwa kwa lengo la kujenga umahiri unaotakiwa katika kila ngazi ya elimu. Aidha, maboresho haya ya mtaala yameenda sambamba na utoaji wa mafunzo kwa walimu na wasimamizi wengine wa elimu kama ambavyo mtendaji mkuu hapa ameongea hivi punde. Kwa hiyo nisirudie hayo na yapi yamefanyika. Lakini nije tu kwa wahitimu nyinyi, wakati nahitimisha risala ya wahitimu kuwa mafunzo mliyopata haya yasiwe mwisho, bali yawe ni chachu ya kujiendeleza zaidi kitaaluma, na hususan katika nyanja hizi za uongozi na usimamizi wa elimu pamoja na udhibiti ubora, ambayo ndio maeneo ambayo mmejifunza hapa, ili kujiimarisha zaidi kitaaluma na kitaalamu katika eneo ambalo utakuwepo. Mmeainisha changamoto kadhaa hapa kwa uchache kabisa, maana sio nyingi. Nipende kusema kwamba suala la mikopo hili liko wazi, na mwaka jana pia nililizungumza hapa, na nyinyi nadhani mlikuwepo, kwa sababu nyinyi si mwaka mmemaliza mwaka huu, mwaka jana si mlikuwepo? Nilisema vizuri hapa mwaka jana kuhusu masuala ya mikopo. Suala la mikopo nilisema mwaka jana kwamba linasimamiwa na sheria ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, na tumeainisha sisi kuna elimu ya msingi, elimu ya kati na elimu ya juu. Elimu ya juu hii maana yake ni nini? Maana yake ni kuanzia shahada. Kwa yule mwaka utakapofika ambapo tutaanza kutoa shahada hapa, nao wataingia katika kundi hili la kupewa mikopo ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Kwa hiyo kuna sheria inayosimamia hii, na tumefanya hivyo kwa makusudi kabisa, kwa sababu uwezo wa kutoa mikopo kwa wanafunzi sio mkubwa kiasi cha kutoa mikopo kwa wanafunzi wote wanaohitaji katika ngazi ile ya elimu ya juu. Kwa hiyo ndio maana tumeshindwa kuja katika ngazi ya stashahada au astashahada. Kwa hiyo bado kisera, bado hatutoi mikopo kwa wanafunzi wa astashahada kwa maana ya cheti na wanafunzi wa stashahada kwa maana ya diploma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunasimamia utoaji wa mikopo wa shahada ya kwanza na kuendelea. Na hii ni kwa sababu tu uwezo wetu bado hujafikia kiwango cha kutosha, kwa sababu hata wale wa shahada bado sio wote ambao wanahitaji mikopo tumewafikia na kuweza kuwapa. Wengine bado tunawaambia wazazi wao waendelee kusaidia kuwachangia ili waweze kupata elimu ya juu. Hivyo na mwaka jana pia nililijibu hivyo hivyo. Kwa hiyo na wale walioko mwaka wa pili sasa, mwaka kesho watalizungumza tena kwamba tunawachukia. Hapana, tunawapenda, na maana tunakuja kwenye graduation zenu, tunahudhuria mahafali zenu, na kwa sababu tunawapenda na tunajua tunaongeza nguvu kazi katika taifa, lakini mtatusaidia sana nyinyi. Bahati nzuri wengi mmeajiriwa, kwa hiyo waajiri wanatusaidia katika kusimamia na kugharamia masomo yenu. Swala la pili ambalo mmelizungumza ni kuhusu